Si mnanielewa? Ninachotaka kukifanya hapa ni kupata mafunzo ya kuua hivyo viluilui. Kuua viluilui ni njia mojawapo au ni njia ambayo imeongezwa kutoka zile njia zingine. Kwa mfano kama sisi Manispaa ya Songea tulikuwa na njia ya kulala kwenye chandarua chenye neti, si ndio hivyo? Sasa tumeongezewa na njia nyingine ya kuua nini viluilui. Na wenzetu wa kanda ya Ziwa walikuwa na njia nyingine ya kupulizia hii viuatilifu kwenye ukuta ndani ya nyumba. Sisi ile hatuna. Kwa hiyo njia pekee ambayo sisi hapa ambazo zitatuokoa na kutusaidia ni hizi mbili: kulala kwenye chandarua chenye neti au chandarua ambacho kimewekwa dawa au na kutumia hiki viuatilifu kwenye mazalio ya mbu. Sasa nyinyi hapo mmeteuliwa kutoka kwenye mitaa yenu, ni watu wa kujitolea kuokoa Watanzania wenzenu au wanaruvuma wenzenu au wana manispaa wenzenu kwa kwenda kuweka hizi dawa kwenye mazalio ya mbu kwenye madimbwi. Lengo ni kuua mbu. Sasa bahati mzuri, dawa tutakazoweka sisi zitaua mbu wote. Maana yake kwamba yale magonjwa yote yanayoenezwa na mbu tutaweza kuyadhibiti. Kwa mfano, ugonjwa malaria, ugonjwa matende, ugonjwa mabusha, ugonjwa wa dengu, bonde la ufa na ugonjwa wa manjano. Sio, mnanielewa vizuri? Sasa tukishalifanya hili zoezi tutakuwa tumewasaidia wananchi wetu. Sasa hili zoezi tunalifanyaje? Tutafanya hivi. Tutapulizia kila zalio, kila kwa mwezi mara 4. Kwa mwezi mara ngapi? Alafu tutapulizia kila baada ya siku 7. Sio, umenielewa? Kwa mfano, Bwana Valentini kwake ana mazalio 200. Si ndio hivyo? Kwa siku unaweza kupulizia mazalio mangapi kwa mfano? 50. Kesho atapulizia mazalio, kesho kutwa Na ile
50. 50.
Baada ya siku 7 lile zalio la kwanza anarudia, atapata tena zalio lingine tena, lingine tena, lingine tena. Ndio maana yangu nilisema kwamba unaweza ukajikuta ukawa unafanya hii kazi kila siku. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na hapa tuna aina mbili za hizo dawa au viuatilifu. Linyanyua kwanza limoja. Sawa. Hili litaua viluilui vya mbu wanaoeneza malaria. Hili hapo linyanyua kwanza. Sio mchezo. Hili litaua mbu wanaoeneza matende, mabusha, ugonjwa manjano, yaani viluilui vya aina hiyo.